Ukiangalia kiuhalisia kabisa Kusah ni mdogo kwangu. Mimi ni mkubwa, so anaweza kuwa mdogo wangu. So hakuna kilichokuwa tunakificha, lakini naweza kuendelea kumuita mdogo wangu even kama leo ni Baba Nono, lakini bado kwangu ni mdogo. Sina kitu sahihi cha kusema eti ndio sababu ya mimi kuzaa naye, lakini ni mahusiano yetu yalifikia time tukaona kwamba tunatakiwa kujenga familia. So tukaamua kufanya familia. Lakini nikisema kwamba nina sababu maalum nikakaa kwamba huyu ndo na
Mambo vipi? Of course ni mzima. Huku ni headline za ANTEZEKIEL ni 40 ya mtoto wake ambaye ni Norman. Watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kufahamu nani baba wa mtoto huyo, maana zilikuwa zikisikika za chini chini, maana baba wa MOSEIYOBO, mara baba wa Stan Bakora kama mwenyewe alivyosema. Sasa leo imefahamika wazi kuwa baba wa mtoto huyo ni Kusah, na leo ni 40 ya mtoto huyo. Wameonekana wenyewe wakiwa katika furaha na shamra shamra za mtoto wao kufikisha 40, na ANTEZEKIEL mwenyewe amethibitisha hilo kwa kuulizwa kuwa baba mtoto huyo ni nani, na yeye amekiri kuwa ni Kusah, na watu wakataka kujua kuwa Kusah ni mdogo sana kwa ANTEZEKIEL, lakini ANTEZEKIEL hakukanusha hilo, alikubali kuwa Kusah ni mdogo na bado ataendelea kuwa mdogo wake hata kama baba wa watoto wake. Watu wengi wamebaki mdomo wazi kwa ANTEZEKIEL kuwa na ujasiri wa kusema jambo kama hilo, jambo ambalo ni gumu. Hata wewe lazima upate kigugumizi fulani cha kutamka neno kama hilo, lakini yeye wala kujali, akaamua kufunguka na kusema kuwa Kusah ni mzazi mwenzangu, lakini bado ataendelea kubaki kuwa mdogo wangu. Hayo ni maneno ya ANTEZEKIEL kwa kufunguka kuhusiana na mzazi mwenzake ambaye ni Kusah. Walipomuuliza kuhusiana na swala zima la ndoa, maana saizi ni wazazi, akasema ndoa bado hawajafikiria, anasubiri tu mzazi mwenzie ambaye ni Kusah akuekue kidogo ili waweze kufunga ndoa, maana ANTEZEKIEL yeye tayari ni mtu mzima sana, ila Kusah bado ni kijana, kwa hiyo anamsubiri aendelee kukua. Sijui anamaanisha kwamba Kusah amalize kwanza ujana wake ama vipi, lakini watu wakasema pamoja na Kusah ni mdogo, lakini Kusah ana mtoto tayari amezaa na Ruby, na ANTEZEKIEL pia naye ana mtoto tayari amezaa na MOSEIYOBO. Kwa hiyo wote tayari wana watoto na sasa hivi wameamua kujipatia mtoto wao mwingine ambaye ni wa kiume. Kusah na mtoto wa kike na ANTEZEKIEL naye na mtoto wa kike. Sasa hivi huyu ni mtoto wa kiume ambaye ni Norman. Nadhani kila mmoja atakuwa na shauku na hamu ya kutaka kulea mtoto wa kiume. Lakini katika birthday hiyo, katika 40 hiyo ya mtoto wake, wasanii wengi sana walionekana kujitokeza na wengine hawakuwepo. Watu ndio wakajiuliza mbona wale watu wake wa karibu hawajaonekana, hususan kama vile Wema Sepetu. Au watu wanajiuliza ushoga umekwisha, maana Wema Sepetu hajaonekana, sijui anti hajamualika katika shughuli hiyo ya mtoto wake ama kuna nini kinaendelea katikati hapo, maana watu walitegemea kumuona Wema Sepetu katika shughuli hiyo, maana ANTEZEKIEL na Wema Sepetu ni mashoga haswa, tena wale mashoga wa kupika na kupakua, lakini katika hafla hiyo ya mtoto wake Wema Sepetu hakuonekana. Pamoja na watu ambao wameonekana katika sherehe hiyo ya 40 ya mtoto wa ANTEZEKIEL ambaye ni Norman, akiwamo Amber Lulu ambaye anasemekana ni mjamzito. Yeye anakanusha hilo kuwa yeye sio mjamzito, lakini alipoonekana hapo amevaa nguo ya kuachia kama dera hivi na akionekana tumbo lake ni kubwa, na mavazi hayo watu hawajamzoea kumwona Amber Lulu akiwa katika vazi kama hilo, hususan katika mambo kama haya ya pati nini, huwa havai hivyo, lakini leo amevaa gauni la heshima refu mpaka chini na ni pana, halimchori hata kidogo, lakini katumbo tumbo kanaonekana hivi kidogo. Ndipo Amber Lulu akatoa burudani kidogo, maana Kusah yeye ndo alikuwa akiwaburudisha wageni waalikwa katika shughuli hiyo. Amber Lulu naye akaimba kidogo hapo mbele, ndipo watu wakaliona vizuri tumbo lake. Pamoja na Amber Lulu na watu wengine walioonekana akiwamo kama vile Kajala Masanja, naye ameonekana katika shughuli hiyo ya mtoto wa ANTEZEKIEL. Ndipo watu wakamuita shemeji uje mbele. Sasa sijui wanamaanisha shemeji kwa nani, ila wengine wamesema kabisa Kajala alivyofika tu mbele wakatamka jina la Harmonize. Kwa hiyo moja kwa moja wanamaanisha shemeji kwa Harmonize. Lakini kauli hiyo Kajala alikataa toka mwanzo, alisema kabisa watu wasimsingizie vitu kama hivyo. Lakini siku zote tunasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Ni 40 ya mtoto wa ANTEZEKIEL ambaye ni Norman ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na watu wengi. Watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi, lakini leo wamepata majibu kuwa 40 hiyo imetimia na baba amefahamika. Na watu wakalinganisha kwa Ruby na kwa MOSEIYOBO wana hali gani? Maana watu waliunganisha picha mbalimbali, picha ya ANTEZEKIEL na Kusah wakimshika mtoto wao ambaye ni Norman, pembeni akiwa yuko Ruby anaimba maybe ameumizwa, na video nyingine zikimwonyesha kuwa MOSEIYOBO anakunywa pombe baada ya tukio hilo la mtoto wa ANTEZEKIEL kutimiza 40. Hayo ni mambo ya watu kuunganisha vitu. Sijui kama wao kule wana hali kama hizo watu wanavyounganisha vitu, ama tu ni mitazamo yao tu watu baada ya tukio hilo. 40 hiyo ilikwenda vizuri na imekwisha fahamika. Sasa tusubiri mambo yataendaje. Je, ANTEZEKIEL watadumu na Kusah katika kulea mtoto wao ama wataishia njiani kama ilivyoishia kwa MOSEIYOBO na kama ilivyoishia kwa Ruby? We mtazamo wako ni upi? Utatoa maoni yako hapa. Je, unaona ni sahihi ANTEZEKIEL kuzaa na Kusah? Maana Kusah ni mdogo sana kwa ANTEZEKIEL. Sasa hapo nani atakuwa anamuendesha mwenzake? Je, ANTEZEKIEL atakubali kuwa chini ya Kusah amsikilize kama baba watoto wake, ama ANTEZEKIEL ndio atakuwa juu? Tusubiri hapo tuone nini kitakachojiri. Tuma maoni yako kupitia Instagram yangu account, nami nitasoma huo ujumbe wako ambao utakaonitumia hapo juu ya hawa wawili. Unaona ni sahihi wao kuwa wazazi ama ANTEZEKIEL yeye amekosea? Lakini kwa ANTEZEKIEL yuko comfortable, ana confidence kama yote, anajiamini katika hilo. Lakini ukiachilia mbali na hayo, Kusah ametoa wimbo na wimbo huu moja kwa moja amemwimbia ANTEZEKIEL. Kwa hiyo watu hapo wakasema la, mapenzi yamekuwa mubashara kweli kweli baada ya Kusah kutoa wimbo. Wimbo huo ni special kwa bibi mama wake ambaye ni ANTEZEKIEL kwa kumletea mtoto wa kiume. Kwa hiyo wimbo huu ameutambulisha hapo hapo katika 40 ya mtoto wao huyo ambaye ni Norman. Kwa mambo yamekuwa moto kweli kweli, mahaba yameshika nafasi kubwa baina ya hawa watu wawili. Siku zote mapenzi unaambia hayajifichi. Japo ANTEZEKIEL mara ya kwanza alikuwa anakanusha kusema kuwa Kusah ni mzazi mwenzake. Maana tunaona waligombana tena na msanii mwenzie ambaye ni Shamsa Ford. Yeye alisema kuwa Kusah ni shemeji yao na alimsema anti kwa Kusah ni mdogo nini nini, anti yeye alikanusha. Sasa hivi anti amenyoosha maelezo mwenyewe baada ya 40 hiyo ya mtoto, maana hata angeficha isingefichika, maana hata kuzaa mtoto huyo walipanga wenyewe kwa mujibu wa anti. Alisema muda umefika, wakaamua sasa tuzae, ila muda wa ndoa ndipo anasubiri mwenzie aendelee kukua zaidi. Jamani, mji una mambo huu, tena mambo kweli kweli. Wewe cha kufanya tu ni kutuma maoni yako hapo, nami nitapita naye maoni yako kupitia Instagram yangu ya account ambayo ni Komba Jacqueline. Utaandika Komba, utaandika JCKLN, nami nitapita na ujumbe wako. Kumbuka tu hii ni Rau Media. Wewe cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kujipatia taarifa zetu kama hizi ambazo ziko moto kweli kweli. Ukizisikiza tu mwenyewe lazima upate hamasa ya kutaka kujua nini kinaendelea au nini kilichoanzia. Sisi hatuna hiana, tutakuletea yote ambayo yanaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii.